Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kuwapatia elimu ili waendelee kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kama tunavyojua katika makundi huku kuna mambo yanakuwa yanatokezea, kwa mfano migogoro. Inafika unapotokeza mgogoro, viongozi wanashindwa, wanasema tufanye nini? Mbio wanakimbilia Baraza la Sanaa, ndio utaratibu. Lakini tunataka kupitia mafunzo watapata leo, basi alau inapotokea mgogoro wenyewe ndani waweze kutatua kabla hata kutoka nje. Katibu Mkuu, niseme kwamba mafunzo haya yanaenda kuamsha hisia kwa wasanii mbalimbali Zanzibar kufanya sanaa inayoendana na wakati. Kama ambavyo wanavyofahamu, sanaa inabadilika kwa mujibu wa wakati. Sasa hivi tunasema sanaa ni biashara, si kule kwamba sanaa ni mazoea tu, kama kwamba ni tathnia iliyoko kwa jamii. Kwa hiyo mafunzo haya yatawachukua washiriki ama viongozi hawa wakirudi kwenye makundi yao wafanye sanaa ile ambayo inaendana na wakati, kwamba iwe sanaa ya kutengeneza hata riski zao kwa ajili ya maisha yao ya sasa na baadaye. Lakini sasa hivi tunajaribu kuwapa na kuwajenga ukaribu mara kwa mara, waweze kuona kwamba Baraza la Sanaa ndiyo chombo cha wasanii Zanzibar. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba utapopata nafasi, na naamini imetengwa kwa mujibu wa ratiba, utaendelea kuwashajihisha wasanii hawa, na hapa kwamba tunao viongozi zaidi wawe karibu na Baraza la Sanaa, kwa sababu Baraza la Sanaa lipo kwa ajili yao.
Kushukuruni sana Baraza la Sanaa kwa kuandaa mafunzo haya, na bila shaka ninavyoamini mimi kwamba mafunzo haya leo sio mwisho, lakini yatakuwa ni mafunzo endelevu. Hii ni hatua ya mwanzo tu, lakini bila shaka kila baada ya kipindi kifupi lazima tu wasanii, viongozi na wakati mwingine wasanii wenyewe wataitwa. Kwanza, wakati wa mafunzo tuwe makini, maanake hawa wawasilishaji ni wawasilishaji ambao sisi binafsi kama baraza wenyewe tunawaamini kweli kweli kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana uzoefu na tunawajua kabisa kabisa wana uzoefu, na bila shaka kile ambacho watatupatia ni kitu muhimu sana na kitatusaidia pakubwa sana. Kwa hivyo wakati wa kupewa mafunzo lazima tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunaacha masuala mengine mbalimbali na tunashughulikia mafunzo. Ni vyema sana baada ya kukamilisha mafunzo haya kuyatendea haki mafunzo yenyewe. Na kuyatendea haki maana yake nini? Kuyatendea haki maana yake ni kuyatekeleza kwa vitendo, yasibakie tu kwenye vichwa vyetu ikawa kama tumekuja kuchukua, lakini baadaye kuyafanyia kazi ikawa hatuyafanyii kazi. Lazima unapopata mafunzo, maanake mafunzo ni kusoma, unaposoma kile ulichokisoma lazima hatimaye ukitendee haki. Kwa hivyo nakuombeni sana, pale ambapo mafunzo yatakuwa yamekamilika, tuhakikishe kwamba tunayatendea haki vile ipasavyo. Tukirudi turudi tukiwa tumewiva, na tukirudi tuhakikishe kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi hayo ambayo tutayapata.
Kipekee kabisa naomba wasanii wangu wapendwa, tunapokwenda kwenye sanaa zetu, basi tuhakikishe kwamba suala la mwanzo pale hatuendi kinyume na mila na silka na tamaduni zetu. Tukifanya hivyo, mimi nina imani kubwa kwamba tutafika mbali. Lakini pia zaidi niseme kwamba tunapokwenda kwenye hizi sanaa zetu, tujaribu kuchukua yale ya wale wazee wetu ambao walitangulia kuja na ule utamaduni wetu au vitu vyetu vya asili, kama ambavyo tunakuwa tunajihifadhi katika kivazi chetu, basi tunatakiwa pia na matamshi yetu tuweze kuyahifadhi, ili hii kazi ya sanaa tunapoitoa hadharani tuwape watu changamoto kwamba nini ambacho kile kimezungumzwa pale. Mtu asiweze rahisi hivi kirahisi rahisi tu kuvumbua au kufumbua lile fumbo ambalo limefichikana. Na nasema hivi kwa sababu nyinyi wasanii ni watu muhimu sana, kwa sababu munaielimisha jamii, munaiburudisha jamii, na wakati huo huo munaikosoa jamii. Na kama tunataka tuangalie, mara nyingi inapoingia sanaa ya aina yoyote, kama itapeleka ujumbe, basi ule ujumbe unapokelewa haraka. Na halafu mrajisi alizungumza kitu hapa akasema kwamba nyinyi kama viongozi, wala sisemi kama, nyinyi ni viongozi, ambapo humu leo mnapewa mafunzo ni wenye viti na makatibu, mjitahidi zaidi kuwa pamoja na Baraza la Sanaa.
Baraza la Sanaa ndo muhimili wenu. Kama kuna hitilafu yoyote, na hapa katika mada ambazo zitazungumzwa ni uongozi, lakini pia kutatua migogoro. Jamani, hakuna sehemu ambayo haina migogoro, kila mmoja na akili yake. Kwa hiyo tukae pamoja, ukiona kama yamewazidi kimo, njoni kwenye Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kwa ajili ya kupata usuluhishaji. Watawasaidia katika kusuluhisha. Sasa na nyie humu nakwambieni, msikubali kufanyishwa kazi bila malipo, kwa sababu kila mmoja, Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Ile ni sanaa, na nyie mmetumia akili, mmetumia maarifa. Kama mtu anataka kwenda kunogesha shughuli yake, so bure, lakini ziko shughuli ambazo kama sisi wizara tunaweza tukazingira tukakwambia haya, hiyo nendeni, kwa sababu watu wanakuwa tayari washapanga bajeti zao. Sasa pale na nyie mnakuja kuliliwa hali, pengine nyie mnacholipwa na chengine watu wanatia mfukoni. Tusende hivyo, tujali wasanii, tuijali sanaa. So kama kila mtu anaweza hii fani Mwenyezi Mungu kawapa watu, yani niseme kama ni unique. So kila mtu anaweza, na wala huwezi kumfundisha mtu kama ule uwezo wake hauko kwenye sanaa. Utapigana naye, utamgomba, utamsusia, kama kichwa hakiko kwenye sanaa huwezi. Ya tasnia hii ya sanaa nimeyafungua rasmi, na kutakieni usikivu mwema, na kutakieni ufahamu mwema, na nakuombeni sana haya ambayo mtapewa hapa myachukue na tuyafanyie kazi, tusiache kwenye notebook, kwa sababu naona wote mshapewa notebook.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.